Amekidnapiwa.
Ati
Mtoto amekidnapiwa, alichukuliwa usiku na watu.
Amekidnapiwa namna gani?
Mimi nilikuwa tu nimelala, watu wakakuja kwa nyumba.
How?
Sasa alafu wakapiga simu, sijui walitoa wapi namba, wakanipigia.
Unanipenda na ulale na kijana yangu?
Nilikosea. Nikukosea. Nikukosea.
Wewe nawe.
Nikukosea.
Yaani mimi huyu ni bibi yangu.
Wacha nikwambie, si unisikize. Si unisikize, si unisikize.
Kuna wasichana ni wengi zaidi.
Si unisikize.
Ngoja, ngoja.
Kosea mzee.
Nikusikize nini?
Mzee, nimesema
Nimekupata katika nini?
Sio hivyo.
Ah, nimekupata.
Sio hivyo.
Hebu pigia bibi yako simu akuje saa hii.
Sio vile umeona. Si unajua
mzee, ni yeye ndo aliniforce.
Nataka just stand here.
Ni yeye ndo aliniforce aki. Mimi sikuwa nataka, ni yeye ndo aliniforce.
Usinikaribie, usinikaribie, usinikaribie. Bibi yako wapi?
wacha anakuja.
Aliniforce baba. Mimi sikuwa nataka, sina kupenda.
Please.
Anakuja.
Please.
Alikuforce.
Aliniforce.
Don't come near me.
Bro, ulikuwa na force huyu mwanamke kuwa na yeye?
Alikuforce. Eh?
Hapana.
Ah, don't come.
Mimi sijamforce.
Bibi yako ako wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa niko na mzee ule ambaye tulikuwa naye jana kwa hali ambayo tulikuwa. Amenipigia simu leo akaniambia Binai, nataka tuweze kupatana na wewe tena leo. Na tuko hapa na yeye, nataka nimpe nafasi aweze kuongea, atuelezee nini tena imefanya akanitafuta, ndo tujue zaidi ya hapo. Lakini nikiangalia mzee venye tumepatana hajakuwa sawa, labda yeye mwenyewe atuambie kwa nini hayuko sawa. Mzee, habari yako?
Mzuri sana. Rafiki yangu umefanya mzuri kuja na nimeshukuru.
Asante.
Tuliachana jana venye mambo ilienda, mambo haikuwa sawa, lakini tulishukuru tu sababu mambo ikija hivyo tunaachilia tu inakuja hivyo.
Mambo kama iko sawa.
So venye nimekupigia simu ama nimekuita, kuna jambo ambalo nimepigiwa simu na mke wa kijana ambayo sikuielewa mzuri, ndio nilikuwa nimekuja ukuje uisikie venye ambavyo nilielewa, lakini kabla ya kukuelezea wacha nimpigie simu ndio sababu sasa nilikuwa na mausingizi akinipigia simu.
Huwezi nielezea ndio ukampigia simu? Walikupigia jana?
Alipigia usiku.
Usiku.
Usiku saa 9 hivi usiku.
Ule ni bibi ya kijana yako Mike.
Bibi ya kijana wangu. So sikuelewa mzuri juu nilikuwa na mausingizi. So siwezi kuelezea kitu ambayo pengine sikusikia mzuri.
Oh.
So nilikuwa nataka nimpigie simu kwanza ndio anielezee nielewe mzuri, alafu kuanzia hapo ndio tuongee, alafu tusikizane tuone venye tutasaidiana.
Oh, kabla yani okay, kutoka jana vile alikupigia simu. Kabla tujapatana na wewe ulikuwa umempigia tena?
Sijampigia tena.
Hujampigia. So imekuwa tupatane na wewe ndio umpigie.
Sijampigia sababu tulikuwa tupatane naye ndio nimpigie.
Oh.
Sababu hiyo mambo mimi aliponipigia nilala tu.
Oh.
So sikuelewa na ile mausingizi unajua eh? So imebidi sasa venye ni umekuja nimpigie ndio nielewe venye atanielezea.
Nimekuelewa. Sawa sawa, unaweza mpigia.
Ya, wacha nipigie simu nione.
Mimi hope sio kitu mbaya.
Hatujui venye iko, lakini wacha tumpigie simu kwanza ndio tujue venye kutakuwa ama venye ambavyo alikuwa anataka kunielezea.
Okay, sawa sawa.
Yes.
So kutoka jana tuachane hapo mzee, kijana wako alikuja akakutafuta tena?
Kijana wangu hakuja kunitafuta tena.
Hata mwanamke huyo Oh.
Hata mwanamke hakuja tena. Venye walitoka tu kwa nyumba, venye niliwafukuza hawakurudi tena. Sijasikia kutoka kwao. Yeah.
Sawa sawa, lakini kijana alifanya kitu mbaya.
Alifanya kitu mbaya sana.
Mbaya sana.
Kitu ambayo sijaielewa kwa nini alifikiria hivyo. Wasichana wamejaa nje. So kunirudi nyuma tena kwa kitanda yangu hapo ni vibaya sana.
Vibaya sana.
Na hata wazee wangeitwa kwanza, angeitishwa mbuzi na ya kuosha ile kulingana na zile mila. Sababu venye amefanya ni vibaya sana hata na
Haiwezi haribika venye alifanya hivyo.
anaweza, lakini kupitia mila anaweza, na kupitia mila pia inaweza safishwa. Sababu hata mimi nikikaa pale katika hiyo nyumba ninawaza sana hata kile kitanda. Kijana wangu ametumia hichi kitanda.
Ulilala kwa hiyo kitanda?
Sikulala kwa hiyo kitanda. Nilienda sitting, nikalala kwa kiti. Sababu nilikuwa na mawazo mingi sana. Nitarudi pale ambapo mke wangu walikuwa na kijana yangu. So hiyo kitu ambayo inanisumbua sana.
Mbaya sana.
Na nafikiria kuibadilisha na kuitoa ndani ya hiyo nyumba. Sababu hiyo mawazo inakuja tu. So sijui nifanye nini. Lakini kwanza ningetaka nimpigie simu ndio tusikie kutoka kwake.
Sasa utamsaidia kabla hujapigia huyo nani, utasaidia aje kijana wako kwa sababu hiyo ni kitu inaweza muaffect.
Kijana wangu kwanza atakakaa. Unajua wakati uko na hasira na pia venye tulikorofishana, siwezi mkimbilia ama niende kwanza kwake. Lazima kwanza ningojee hasira kwanza itulie. Ishatulia ndio niende na yeye nimtafute tukae chini. Sababu mtoto ni mtoto.
Mtoto.
Akishazaliwa mtoto akiwa amezaliwa hatupangwi. So Itabidi itachukua muda, hata kama si mwezi huu ama mwezi ujao ama kesho ama kesho kutwa, itachukua muda. Healing process inaendanga tu polepole. So itabidi kwanza tutulie, ishuke, alafu hasira na kiburi na nini zote zishuke, ndio tuone venye tutakaa.
Sawa sawa mzee.
Lakini ule mtu ambaye sitaki kuona ama kusikia kutoka kwake ni mke wangu. Yeah. Sababu hiyo ndio chanzo, hiyo imeisha.
Iliisha kabisa.
Hiyo ndio chanzo ya kila kitu, sababu angekuwa pia na akili ama hekima, angeenda nje mahali ambapo sijui na waende watafute nyumba. Lakini nyumbani mwangu na kitanda changu, matrimonial bed, hapo ililete hata ukosa heshima.
Hakuna heshima hapo.
Hakuna heshima hapo. Sababu sasa yeye anadhania nitarudi tena niingie tu pale pale ambapo mtoto wangu anaingia. Hapo hakuna heshima.
Haiwezekani, haiwezekani.
So hiyo ndio kitu ambayo inanisumbua sana na inaniuma hata kwa akili. Hata kurudi kazi itani cost. Sababu unaona venye kule kuko, venye kuko kule kuna vita inaendelea. So hata ukienda katika nini maofisi hautulii, sababu unawaza kile ambacho ulichoacha hapa.
Lakini mambo itakuwa sawa mzee.
Mambo itakuwa sawa polepole tu.
Pole pole tu mambo itakuwa
Sababu hata mtoto huwa anakufa na unachukua muda unahili na unarudi normal. Ile kitu ambayo sio mzuri ni kurudia tu pale ambapo Juu makosa inaitanga makosa wakati umerudia lile kosa.
Kurudia hapo. Ama inaweza kuwa ni huyo kijana alienda akavuruga huyo mwanamke.
Haijulikani. Sasa tunangoja kusikia kwake, sababu anaweza venye walitoka, hujui kule walienda.
So alikupigia kama mjaongea vitu mingi zaidi?
Hatujaongea vitu mingi.
Hamkuongea vitu mingi.
Hapana.
Ukamwambia utampigia leo.
Nikamwambia nitampigia leo.
Hebu mpigie tusikie anasema.
Wacha nimpigie tusikie venye atasema, alafu sasa kuanzia hapo tuone venye tutasaidiana.
Sawa sawa.
Haya.
So guys, hapa mzee ananiambia bibi ya Mike alimpigia simu jana usiku, lakini ni kama alikuwa amechoka pia, vitu zili happen jana pia na akalala, lakini anasema kwamba akimpigia ilikuwa inaonekana kuna makosa imefanyika. So tujue ni Mike alienda kavuruga bibi yake ama nini ilifanyika, lakini acha tusikie. Weka loudspeaker.
Hello.
Halo Mama Martin.
Habari mzee?
Uko salama?
Siko salama. Jana nimekutafuta usiku hukupatikana.
Ah, usiku sasa unajua wakati mtu amelala kuna kuanga na mambo mingi. Nilisikia simu ikilia lakini hatungeelewana sababu ya usiku. So nilikuwa nataka unielezee venye ulikuwa, kwa nini ulikuwa unanitafuta usiku na chenye ulikuwa unaniambia ama unataka kunielezea nipate ndio nijue venye itakuwa.
Mzee, mtoto amekidnapiwa.
Ati?
Mtoto amekidnapiwa, alichukuliwa usiku na watu.
Amekidnapiwa namna gani?
Mimi nilikuwa tu nimelala, watu wakakuja kwa nyumba.
How?
Sasa alafu wakapiga simu, sijui walitoa wapi namba, wakanipigia wakaniambia nitume 500K.
Mtoto anakidnapiwa aje kwanza?
Mimi hata sijui, walikuja tu wakiwa
Mtoto mgani?
Yes?
Mtoto mgani wake ama huyu?
Walikuja wakiwa armed.
Ni mtoto mgani, Martin ama Kariuki ama mtoto mgani?
Huyu mtoto mwenye wa Mike na bibi yako.
Ule mtoto mdogo?
Eh,
Ule nilikuachia jana.
Imagine mzee, yule tu mwenye uliniachia tu jana.
Amekidnapiwa namna gani na saa ngapi tena?
Walikuja tu usiku after before nikupigie.
Usiku?
Eh.
Na sio mpango kulikuwa nayo ama mpango wa kina kijana ama Mike?
Mimi nadhani ni huyo bibi, siko sure, lakini Anaweza kuwa tu na hiyo mipango ndio achukue mtoto wake.
Kurudi kwa nyumba.
Na kijana wangu hakurudi kwa nyumba?
Hakurudi.
Mpaka saa hii?
Hajarudi, sijamuona.
Na usiku alilala wapi?
Sijui kama mtoto hayuko.
Usiku alilala wapi?
Sijajua, pengine alienda na bibi yako.
Na umejaribu kumpigia simu?
Hashiki simu.
Hashiki simu namna gani?
Sasa mzee, nilikuwa naomba tu utume hiyo, kuna namba nilikutumia usiku, sijui kama uliona. Utume tu hiyo 500 waachilie mtoto.
Kuna namba niliona umetuma kwa message.
Hiyo namba ndio nimesema usipigie askari.
Lakini sasa nilikuwa nataka niulize namba hii umenitumia ni ya nini ama ni ya kufanya nini?
Ni hao watu.
Wamesema tu tuwatumie, tukiwatumia tutachukua mtoto tu. Kuna mahali wataacha mtoto tutaendea.
Tuwatumie nini?
Hiyo 500,000. Si wamekidnap mtoto ama wamuue?
Na si tuhusishe polisi?
Hapana mzai, polisi hapana. Unaweza sikia polisi wamuue, na unajua sasa ni wewe tu ulikuwa umeniachia huyo mtoto.
Mimi venye najua kidnapping yoyote lazima kwanza tujulishe polisi. Sasa ukiniambia tutume pesa,
Hata kwanza basi tuchukue mtoto. Tuchukue mtoto kwanza, alafu tutatrace hizo vitu baadaye.
tutachukua mtoto namna gani na wale ambao wako na mtoto hatuwajui?
Umeitisha tu pesa, tuwape tu pesa waachilie mtoto.
Hapo naona kama kuna shida, sababu hapo naona kuna mtego, sababu sasa mtoto hawezi chukuliwa alafu utumiwe namba direct, hata hujaongea nao ama hawajakupigia simu wakwambie sisi ni akina nani.
Walipiga ndo nikapata hiyo namba. Walipiga usiku after wamechukua wakakaa hivi 1 hour 2 hours.
Umejaribu kuwapigia simu ama kuongea nao?
Alafu hiyo namba yenye walinipigia haingii, hiyo tu ya M-Pesa tu walisema tu nitume.
Na saa hizi naweza wapigia simu?
Hiyo namba iko off mzee. Hata ukijaribu, nimejaribu mara ngapi hata haingii.
Na sasa pesa tutatuma namna gani kama namba iko off?
Sasa nadhani wataona tu iko off, sijui wataona aje.
Sasa hapa sijui itakuwa namna gani, na tena wako wapi?
Yako wapi? Mwenye wako wapi?
Walisema tu kwa kuna kabarabara fulani ukienda na huko mbele kabisa.
Kabarabara gani?
Kuna kabarabara walisema tu ukituma tu hivi tutaweka mtoto hapo muende.
Ehe. Sasa hapo kuna shida, sababu inaweza kuwa ni mtego. Wakati umetuma pesa tena ufike pale ukienda kuchukua mtoto tena wamchukue tena.
Tutatuma pesa alafu tukae tu hapo waache mtoto tu, tutachukua mtoto. Hizo kesi zingine tutafuatilia baadaye.
Na hiyo barabara ni gani na ni wapi tena?
Mzee, kwanza tuma pesa alafu tutajua.
Yeye mwenyewe ako wapi? Yeye mwenyewe ako wapi mama tu?
Cha muhimu ni mtoto kwanza, pesa haina maana sana.
Na mwenyewe ako wapi mama?
Mama mtoto hata sijaongea naye. Unajua nilikuwa nimekasirika tangu jana, alafu sasa tena nikimwambia mtoto amepotea, amekidnapiwa, unaona sasa ataanza kuniblame.
Mwenye alimwambia ako wapi?
Na wewe uko wapi wewe?
Mimi niko nyumbani.
Si ukuje kidogo kwanza tuongee.
Lakini sasa mzee, kwanza tuma hiyo pesa.
Ungekuja kwanza tuongee, tujue venye tutasaidiana.
Na mtoto akiwa hatarini, pengine hata mali yako hayuko safe.
Ni sawa, lakini sasa unaona kama mtoto ashachukuliwa, lazima kwanza tukae chini tuongee, tuone venye tunaweza saidiana.
Mzee, hakuna masaa ya kuongea, utoe tuma tu kwanza pesa alafu tupate mtoto ndio tuanze kuongea, hata tukijua venye tutaenda tutafute hao watu kwa maskani.
Lakini sasa huwezi niambia tutume tu pesa, hujakuja tuongee, unajua nyumba, unajua kwangu, ungekuja kwanza tukae chini tuongee, kuanzia hapo tuone venye tutatuma pesa.
Mzee, hapana, tuma tu pesa kwanza tupate mtoto. Unajua ni mdogo.
Kwani ni nini kinaendelea?
Mimi sijui, kwanza tuma pesa alafu kutoka hapo ndio tutafuatilia.
Unaona sasa kama kuna kitu ambayo mnanificha, sababu kwanza ungeniambia, ungekuja kwanza. Kuja kwangu, sababu si mbali na kwangu.
Nilipiga simu usiku, ilikuwa emergency.
Niambie nikutumie tikiti ya pikipiki.
Ulikuwa umelala.
Ukuje kwanza tuongee. Alafu kutoka hapo tujue venye tutatuma pesa.
Mzee, kwanza mtoto ndio wa maana.
Mtoto ni wa maana ndio. Mtoto ni wa maana, lakini sasa lazima tukae chini tuongee.
Lakini sasa mzee na mtoto na akiuliwa tutafanya aje?
Hapo kuna shida. Kuna shida na kuna kitu ambacho mnanificha. Sababu kama mimi nikikwambia ukuje kwangu tuongee, si jana nilikupigia simu na nikakulipia pikipiki na ukakuja.
Lakini sasa mzee, unaona huyu mtoto ni mimi ulikuwa umeachia. Na kitu kitendeka mbaya ni mimi tu nitakuwa tu inasemekana ni mimi.
Ndiyo hiyo, lakini sasa ninakwambia nikulipie pikipiki ukuje kwanza. Kuja tukae chini tuongee, tuone venye ambavyo tutasaidiana.
Mzee, ungetuma tu,
Hatuwezi tuma pesa kwanza.
ungewatumia tu pesa juu sasa tukianza kusema tukae tuongee, sasa hata hakuna kitu kama kuna solution ya maana. Juu sasa mtoto ako missing, tutaanza kutrace wapi?
Hujawapigia simu uambie mtoto haijakiwa.
Unajua sasa ni wewe nilikuwa nimepigiwa kwanza juu nilikuwa najua wewe ndio unaweza hiyo Tupate hiyo pesa kwa haraka ndio utume, alafu sasa tukuje tuwaambie baadaye.
Sasa fanya hivi, pigia kijana ama upigie mke wangu, umpatie hiyo ripoti kwanza, mtoto amekuwa hijacked. Alafu after that uniambie umempigia, nikutumie pikipiki ukuje mpaka kwangu, tukae chini tuone venye tutasaidiana kuanzia hapo.
Tukianza kusema tukae chini na mtoto wako missing, ungetuma kwanza pesa, alafu sasa ndio baadaye tuanze tukae chini hadi tusolve zile issue zetu za jana.
Wacha kwanza nifikirie venye nitafanya, sababu sasa wewe hutaki kuja tukae chini tuongee, nijue venye nitafanya kuanzia hapo, sababu sasa hii mambo mimi wacha kwanza nikate hii simu kwanza nijue venye nitafanya.
Nitaka aje chini tuongee kama
Mtoto amekidnapiwa.
Mtoto amekidnapiwa, na after kukidnapiwa ule nilipatia mtoto namuita akuje tukae chini kwanza tuongee, hataki.
Na mbona anakataa kuja kuongea?
Sijui anakataa kwa nini. Ananiambia tu tutume pesa. Kuna namba amenitumia ama alinitumia jana usiku, nitume 500,000.
Nakoshua nani sio Mike walienda hapo kuchukua mtoto?
Mimi hata hiyo kitu inanishangaza sasa.
Na mimi nasikia akisema Mike hawakukuja, hawakurudi huko.
Hawakurudi huko, na yeye mwenyewe anasema hajawapigia. Kama wewe ukiwa na hekima, mtoto wa fulani fulani kama unamjua ama mke anamjua, si kwanza angepiga simu huko awaelezee mtoto amekuwa hijacked, apigie mume wake simu Mike, eh?
Labda tuseme kwamba alitoka hapo pia kama ako disappointed, ndio maana hajawapigia simu.
Lakini saa hizi namuita akuje tukae chini ndio tujue venye tusaidiana, hataki. Sasa niambie venye utanisaidia sasa. Sababu sasa hiyo maneno imekuwa ngumu.
Hapo itakuwaje sasa? Sasa yeye hataki kukuja kuongea na wewe, hatujui mtoto amekidnapiwa na kina nani. Eh?
Hapo pana ugumu.
Na ni mtoto mdogo, huwezi jua anafanyiwa nini kitu yako mali yako saa hizi.
Ni kweli. Hapo kuna ugumu sababu sasa yeye mwenyewe angekuja kwanza, hata sio simu tungekuwa tunaongea naye. Kama ni mtu mzuri angekuwa kwangu.
Angekuja hata angepiga simu.
Yeye angekuja.
Ni karibu na mahali mnakaa.
Sana. 10 minutes. Na pikipiki. Angeniambia mzee, wacha nikate simu nikuje. Ndio tukae chini tuongee one on one. Tuone venye tusaidiana. Lakini sasa hataki. Tafanya namna gani?
Sasa inabidi tujue ukweli kama mtoto amekidnapiwa ama.
Lazima. Sasa hiyo ukweli ndio nataka uniambie. Tutafanya ama tutapata ukweli namna gani? Ama kuna mtu ambaye unajua kwamba watu wakufunulia mambo. Kuna mtu ambaye unaweza kuwa naye.
Najua hata unajua niko na yeye kwa sababu huwa natazama kazi zangu.
Alafu
Niko na daktari mwenye huwa tunafanya na yeye kazi. Ikiwezekana nimpigie simu saa hii nione kama kuna nafasi.
Unaweza mpigia simu akuje, kama kuna nafasi akuje, tuone venye tunaweza saidiana kabla ya kutuma hiyo 500, tuone venye tusaidiana.
Kama kuna nafasi ya kuja saa hizi. Amesema 500K.
500K, half a million.
Hebu acha tumpigie simu na director. Hii simu nataka nitumie kupiga. Itabidi ukata hapo kwanza nimpigie.